Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, siku ya hivi leo draw ya michuano ya CRDB Bank Federation Cup imefanyika hatua ya robo finali, lakini pia hatua ya nusu finali. Kumbuka kwamba tayari timu nane zimesonga hatua ya robo finali kwa maana ya Azam FC, Namungo, Tabora United, Geita Gold, Mashujaa, Ihefu, Coastal Union na Mangush pamoja na Young Africans maarufu kama klabu ya Yanga. Hizi ni timu nane ambazo zimesonga mbele hatua ya nane bora ambayo inatoa robo finali, na draw yake imefanyika siku ya hivi leo kujua kwamba katika hatua hii timu gani inakutana na timu gani, na kupitia VOT Media, VOT Sports tunakujuza kuhusiana na hilo upate kufahamu hatua ya robo finali iko vipi, lakini pia hatua ya nusu finali imesimama vipi. Mimi ni nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Sasa hatua ya robo finali draw yake imefanyika, ni michuano ya CRDB Bank Federation Cup. Azam itakipiga dhidi ya Namungo, wakati wananchi Young Africans wanacheza dhidi ya Tabora United. Wagosi wa Ndima Coastal Union na Mangush wakiwa katika nafasi ya tano kwenye msimamo wa ligi, wao wanacheza dhidi ya Geita Gold kutoka kanda ya Ziwa hapa ama kutoka mkoani Geita, na hii ni mechi ambayo itakwenda kufanyika katika hatua hiyo, wakati wa Ihefu Mbogomaji ikicheza dhidi ya wababe wa klabu ya Simba, naizungumzia timu ya Mashujaa, si ndivyo? Kwa hiyo robo finali ziko nne. Robo finali mchezo namba 89 Azam dhidi ya Namungo, mchezo namba 90 Yanga dhidi ya Tabora United, mchezo namba 91 Coastal Union na Mangush dhidi ya Geita Gold, wakati mchezo namba 92 ni Ihefu Mbogomaji dhidi ya Mashujaa. Lakini ikimalizika hatua ya robo finali ambayo bado ratiba yake haijawekwa wazi kwamba mechi zinachezwa lini, itafuata hatua ya nusu fainali. Mshindi wa mechi ya Azam dhidi ya Namungo atacheza hatua ya nusu fainali na mshindi wa mechi ya Coastal Union na Mangush dhidi ya Geita, na nusu fainali nyingine ni mshindi wa mechi ya Ihefu dhidi ya Mashujaa anacheza na mshindi wa mechi ya Yanga dhidi ya Tabora United. Kumbukwe tayari rais wa shirikisho la soka la Tanzania TFF Wallace Karia ameshaweka wazi kwamba nusu fainali moja itafanyika uwanja wa CCM Kirumba, lakini nusu fainali nyingine bado haijawekwa wazi uwanja ambao kimsingi utakwenda kutumika. Lakini Azam na Yanga kama zitafanya vizuri kwenye hatua ya robo fainali na nusu fainali, basi kuna uwezekano wakakutana hatua ya fainali. Azam na Yanga hawawezi kukutana tena hatua ya nusu fainali ama hatua ya robo fainali kwa mujibu wa draw. Na wale mashabiki wa Simba inawezekana wanaitafuta sana timu yao kwenye hizi timu nane. Simba waliondoshwa na Mashujaa na hao Mashujaa wana kibarua dhidi ya Ihefu ambayo hivi sasa inafahamika kama Singida Black Stars. Comment yako ni ipi kuhusiana na draw ambayo imefanyika siku ya leo? Weka comment chini hapo ili tuweze kwenda sambamba. Ni tunaodha mstaarabu Jacob Mlai, lakini pia kumbuka vitu vyote vizuri vya chumbani na sebuleni vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza. Fika pale ufike na kupata maduvet, mashuka, mapazia, si ndivyo eh? Lakini pia mataulo na vitu vyote ambavyo vinahitajika ndani mpaka vyandarua kwa kuhakikisha kwamba unakuwa katika mazingira rafiki pia kiafya. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.